Ukiota ndoto hizi 12, tambua umekwisha kuwashinda maadui zako. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 12 ambazo ukiziota zinaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ndoto zipi ambazo zinaashiria ushindi? Leo nimekuandalia ndoto hizi 12 ambazo ukiziota zinakuwa zinaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini pia kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha kunabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Lakini pia utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tafsiri hizi, kuna mambo mengi utajifunza ambayo yatakusaidia sana. Twende moja kwa moja tukaangalie tafsiri 12 za ndoto, au ukiziota ndoto hizi 12, basi tambua umekwisha kuwashinda maadui zako. Ndoto ya kwanza, unapoota unashindwa kula chakula ndotoni. Ukiota uko kwenye sherehe, yamkini ndoto ya kwanza unapoota unashindwa kula chakula ndotoni, yamkini ukajiona upo kwenye sherehe au upo kwenye umati wa watu, yamkini kuna watu ambao unawafahamu, yamkini watu ambao unawafahamu au watu ambao huwafahamu, ukajiona ndotoni uko na watu, lakini kila ukitaka kula chakula unashindwa kula kile chakula. Au saa ingine ukajiota ndotoni, upo ndotoni, ukitaka kupokea sahani ya chakula unashangaa ile sahani inadondoka chini, chakula kinamwagika. Kwa hiyo ukiwa unaota ndoto namna hii, unapoota unashindwa kula chakula ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria ushindi. Na kuna hatari kubwa sana ya kuota unakula chakula ndotoni. Yaani kuna hatari sana ukalala ukaota ndoto uko kwenye sherehe unakula chakula. Mwingine unakuta anakula, anaota anakula chakula mpaka akiamka anakuwa anabeua, anaona anakuambia nimeota leo nimekula chakula, naona hadi tumbo limejaa, sijisikii kula kabisa. Kuna madhara makubwa sana kwa sababu chakula unacholishwa ndotoni huwa ni chakula kinakuwa kimebeba maagano, kinakuwa kimebeba kuna maagano ambayo kinakuwa kimebeba na kina madhara kabisa. Kuna madhara makubwa sana, maana yake unalishwa chakula cha kichawi. Kwa hiyo ukiota unakula chakula kuna madhara makubwa. Lakini sasa ukiota ndoto, unajiona ndotoni unashindwa kula chakula ndotoni, unashindwa kabisa kula chakula, unashindwa kula. Unakuta labda ukitaka kula hivi chakula kinamwagika. Ukitaka kuna nini, yani unajiona ndotoni unashindwa kula chakula. Ndoto hii inakuwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Inakuwa inaashiria kuwa umewashinda maadui zako. Lile jambo ambalo walikuwa wamekupangia, ule mtego walikuwa wameuandaa umeushinda. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii inakuwa inaashiria ushindi. Lakini ndoto ya pili, unapoota upo na amani na furaha. Unapojiona ndotoni, umeota ndoto ukajiona ndotoni, ukajiona una amani na una furaha. Yamkini unapitia kwenye wakati mgumu, unapitia kwenye nyakati ngumu sana, unapitia kwenye kipindi kigumu sana, lakini wewe ukilala ndotoni ukajiona ndotoni una furaha, ukajiona una amani, ukajiona una furaha kubwa, unacheka, unatabasamu, yaani ukajiona una amani, ukasikia amani ya ndani. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Unaweza ukawa unapitia changamoto nyingi za kwenye maisha, lakini wewe kila ukilala ndotoni unakuwa unajiona una furaha, unajiona una amani, unasikia kuna furaha ndani yako, unasikia kuna amani kubwa ndani yako. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto ya tatu, unapoota ndoto ukajiona ndotoni umeshinda shindano lolote, iwe ni mpira, iwe ni mtihani, lakini ukajiona ndotoni umeshinda Kwenye ile shindano. Yamkini ulikuwa unajiona ndotoni unacheza mpira wa miguu, ukaona unafunga magoli, unafunga magoli. Ukaona ndotoni unafanya mtihani lakini ule mtihani unafaulu, unapata 100, au unafaulu unajiona umekuwa wa kwanza au umeufaulu vizuri, na unapewa tuzo, unapewa fedha, watu wanakuja wanakutunuku fedha, watu wanakuja kwa unyenyekevu, unavishwa joho, ukajiona unavishwa skafu, unajiona unapewa zawadi, yani kwa heshima kubwa. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ukajiona ndotoni umeshinda shindano lote, iwe ni mpira, mtihani na kadhalika, lakini ukajiona umeshinda, watu wanakuja wanakupa tuzo, watu wanakuja wanakunyenyekea, wanainama, yani wanakupa heshima ile. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto ya nne, unapoota ukajiona ndotoni unapaa au unakimbia bila kugusa ardhi. Yaani umejiona ndotoni unakimbia bila kugusa ardhi, unapaa. Unakuta labda ukajiona ndotoni unapaa au unakimbia bila kugusa ardhi. Ndoto hii huwa inaashiria una nguvu kubwa sana rohoni, una nguvu za kiroho. Ndoto hii huwa inaashiria hivyo. Kwa hiyo ukijiona, unakuta mtu anaota ndoto anakimbizwa na watu, anakimbizwa na watu, lakini wale akianza kukimbizwa tu anajishangaa, anaanza kupaa juu, anakuwa anakimbia hewani hewani, yani miguu haigusi ardhi. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unakimbia, unapaa, unakuta unakimbia huku, unakimbia hewani, unakimbia angani, unakuta labda watu wanakukimbiza lakini unajiona unakimbia, unawaacha mbali. Wakitaka kukaribia unajiona unapaa juu, unakimbia. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Ukisoma kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 31, nukuu imeandikwa, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ukajiona ndotoni unakimbizwa, lakini wewe ukawa unajiona unapaa juu, unapita juu, ndoto hii huwa inaashiria ushindi, inakuwa inaashiria ushindi. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ndoto hii huwa inaashiria ushindi. Inaashiria ushindi kwenye maisha yako. Lakini ndoto nyingine, ukaota ndoto ukajiona, unapoota ndoto ukaona adui zako ndotoni wanakukimbia, ukaona adui zako ndotoni wanakukimbia, unakuta labda maadui amekuja na mapanga na marungu, ukajiona amekuja na silaha, lakini ghafla akaanza kukimbia, ghafla wanaanza kukimbia. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 7, nukuu imeandikwa, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Umeona? Kwa ukiota ndoto ya namna hii, ukajiona, ukaona adui zako wanakuja ghafla, wale maadui zako wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia, wengine wanakimbia, mwingine anapita huku, mwingine anapita huku. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi kwenye maisha, dhidi ya adui zako, ushindi. Ndio maana ukisoma pia kwenye kitabu cha Kutoka sura 23 na mstari wa 27, nukuu imeandikwa, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukaona adui zako wanakukimbia, umelala ukaona ndotoni ukawaona adui zako wanakukimbia, ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ndoto hii inakuwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto nyingine, unapoota watu wanakutafuta ila hawakuoni. Ukiota ndoto ukaona Watu wanakutafuta ila hawakuoni. Yaani unajiona ndoto kuna maadui wanakutafuta, wanakutafuta yuko wapi? Ila wewe umesimama hapo hapo lakini hawakuoni. Ila wanakutafuta. Unaona kabisa, mbona kwa hiyo hawanioni? Unaanza wewe mwenyewe unaanza kushangaa, kwa hiyo hawanioni. Unakuta wanakutafuta, wako na silaha wanakutafuta, lakini na wewe umesimama hapo hapo wanakutafuta. Muda mwingine wanaweza kuuliza, wewe umemwona mtu fulani? Lakini kumbe ndo wewe. Wanakutafuta au wanakuja wanasimama hadi hapo hapo wanakutafuta lakini hawakuoni. Unashangaa kabisa mtu anaangalia hapo ulikosimama lakini hakuoni. Kwa unapowaona adui zako ndotoni wanakutafuta ila hawakuoni, ndoto hii inakuwa inaashiria ushindi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 18 hadi wa 20, nukuu imeandikwa, na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona, wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Umeona, neno la Mungu linatuonyesha hawa walikuwa wanamtafuta Elisha, lakini hawakuweza kumuona Elisha. Elisha akawapeleka mpaka kwa mfalme wa nchi ile ambayo walikuwa wanamtafuta. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, ukaota watu wanakutafuta ila hawakuoni, ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto ya saba, unapoota ndoto ukaona adui zako wanapanga mipango yao huku wewe unawasikia. Ukaota ndoto ukaona adui zako, ukaona ndotoni adui zako wanapanga mipango huku na wewe unawasikia, ndoto hii huwa inaashiria ushindi. Uko unasikia wanaongea, wanapanga, afu na wewe unawasikia. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi. Yeah. Lakini ndoto nyingine, ndoto ya nane, unapojiona ndotoni umezungukwa na malaika wa Mungu. Ukaota ndotoni ukajiona umezingirwa na malaika wa Mungu, ukaona nguvu za Mungu zimekuzunguka, ndoto hiyo inakuwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto ya tisa, unapoota ndoto unaua kiumbe cha ajabu ndotoni, ukajiona ndotoni unakiua kiumbe cha ajabu, unakipiga, labda unampiga mnyama wa ajabu au unamuua nyoka, yaani unaliua kiumbe la ajabu kama ni simba, au unaua nyoka, au unaua kiumbe fulani akieleweki, lakini unaliua, unapigana limnyama hilo mpaka ukaliua. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Lakini ndoto nyingine, unapoota ndoto ukajiona ndotoni unapigwa risasi au unachomwa kisu ila hausikii maumivu, au risasi hazikupati, au unapigwa mawe hayakupati, au unachomwa moto ila hauungui, ndoto hii inakuwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Yaani unajiona unapigwa risasi lakini hata husikii maumivu wala haingii, wala wanakuweka kwenye moto ila haumii wala haungui. Ndoto hii inakuwa inaonyesha ushindi dhidi ya adui zako. Lakini pia ndoto ya 11, unapoota uko na mnyama hatari kama simba, nyoka, nge, chatu, mamba, ila hakufanyi chochote. Unapojiona ndotoni upo karibu kabisa na mnyama wa hatari kabisa, lakini yule mnyama hakufanyi kitu chochote tu, yuko hapo hapo, yani katulia tu, katulia, kawa mpole, yani hata hakugusi kabisa wala hafurukuti, yupo hapo hapo. Maana yake ndoto hii inakuwa inaonyesha ushindi dhidi ya adui zako, maana yake adui zako wamekushindwa kabisa. Lakini ndoto ya 12, ukiota unagombana na unampiga adui yako ukiwa ndotoni, hiyo ni ndoto ya ushindi dhidi ya adui zako. Ukajiona labda unapigana na mtu ndotoni mpaka ukampiga ukaamua kumshinda, yani ukampiga na ukamshinda yule mtu, au ukamshinda yule adui yako, ndoto hii inakuwa inaashiria ushindi dhidi ya adui zako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi unaweza ukasubscribe. Kwa kufanya hivyo utaendelea kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki ya video hii kwa watu wote unaowapenda. Mungu akubariki akajibu hitaji la moyo wako wewe utakaye share link ya video hii kwa watu wote unaowapenda. Tukutane kipindi kijacho. Amen.